Okay, karibu tena kwenye channel yangu ya Akhun Graphix, na siku ya leo tutaenda kuzungumzia effect moja ambayo unaweza kuwa umekutana nayo mara nyingi kwenye baadhi ya design na haujui namna gani ya kuifanya. Effect yenyewe ni kama hii hapa. Hii unakuta kuna object ambayo iko juu, alafu kuna kama reflection ambayo imepiga chini yake. Sawa? Sasa kwenye hii tutorial nitaenda kufundisha njia rahisi kabisa kutengeneza hii reflection. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kunisikiliza kwa makini mpaka mwisho wa hii tutorial. Okay, sasa hapa tutengeneze document mpya. Sawa? Tutengeneze document mpya. Pa tuweke pixeli. Haya. Kwa tuweke 10 1000 kwa 1000. Resolution hapo tuweke 150, alafu na create. Tumetengeneza document kama hii. Tutakuja tutachukua image yetu. Tutachukua image yetu. Tutachukua image yetu ili tuanze tuje tuitumie hapa. Mfano tunaweza tukachukua picha hii ya maji. Sawa, chupa ya maji tunaichukua hii picha. Alafu tunachokifanya ni kwamba baada ya kuwa na picha hii ya maji au picha ya nanili, ngoja tuweke hapa rangi nyingine ili iwe rahisi kufanyaje kuona kile ambacho nataka niwaonyeshe. Tuchukue rangi hii tuiweke hapo. Okay. Sasa unakuta kuna image kama hii ambayo iko tu yenyewe hivi, iko plain. Sasa unataka uweke effect ya namna hii kwa chini. Je, unafanyaje? Sasa hapa unatakiwa unisikilize kwa makini. Image ikiwa kama hivi, ili uweke ile reflection ya chini huku, yani izionekane kama ni chupa mbili, lakini chupa ya kwanza inakuwa iko juu, nyingine iko chini. Unachotakiwa kufanya kwanza, uta duplicate hii layer. Sawa? Either unakuja hapa duplicate layer, sawa? Au unaweza ukapiga control J ukaduplicate zikawa chupa mbili. Sawa? Alafu kwenye hii chupa ya pili ambayo tuchukue tuseme hii chupa ya kwanza hii, maana hii ndio iko nyuma, maana hii ndio iko juu, alafu kuna hii ambayo ipo nyuma. Sawa? Hii chupa hii sasa utapiga control T, sawa? Ngoja hii tuifanyaje? Tuizime. Tumebakiwa na chupa moja. Tukishapiga control T, tutapiga control T kwenye hii chupa, sawa? Alafu tuta right click, sawa? Alafu tuta flip vertical. Ukiflip vertical ina maana hii chupa inajigeuza. Ngoja nirudie kidogo hapa. Utapiga control T, alafu uta right click, sawa? Usha right click utakuja hapa flip vertical. Ina maana hii itafanyaje? Itageuka automatically. Kwa hiyo tutakuwa na chupa mbili. Kuna chupa ya kwanza hii hapa, alafu kuna chupa ya pili hapa. Sasa hii chupa yetu ya pili tunataka iwe na reflection hapa chini. Kwa utapiga control T, alafu tutaishusha mdogo mdogo chini. Sawa, mpaka pale ambapo sisi tutaona kwamba hii imefanyaje, inafaa. Ngoja tuishushe tena kidogo. Utaishusha. Kushusha chini inajulikana, tunaweza ukafanya hivi au ukatumia hizi up and down kwenye keyboard yako. Kwa hiyo utashusha sehemu fulani, mfano labda tutashusha hadi hapa hivi. Sawa? Alafu unachokifanya ni kwamba kwenye ile layer hii ambayo umeshusha chini ya umeshusha chupa yako chini, sawa?
Utaadi layer mask. Ukishaadi layer mask kwenye ile ya chini hii, utaadi layer mask. Ukishaadi layer mask utakuja kwenye gradient. Kwenye gradient hapo na utakiwa uhakikishe upande huu ni rangi nyeusi, sawa. Alafu upande huu wa pili ni rangi nyeupe, ili pale ambapo unapaka huku chini pawe peusi, huku chini pabakie na rangi yake hivi ilivyo. Alafu utakuja utaanza kufanya gradient yetu, tutaanza kuipaka mdogo mdogo, sawa. So unaona hapo, then ni zoom hivi, ngoja nipige control Z. Chupa iko hivi. Nikija hapa nikipaka mdogo mdogo hivi, nikiwa napandisha hivi juu, unaona chupa inafanyaje? Inaanza kupotea, sawa. Kwa hiyo utaangalia labda mimi nataka ipotee kwa namna hiyo, au unaweza ukazoom alafu ukapiga hivi, sawa, ukawa unaifanyaje? Unaipoteza, sawa. Unaweza ukapeleka hivi hadi juu hii gradient yako ukaipoteza kwa namna hiyo. Kwa hapo unaonyesha kwamba kunakuwa kuna reflection kama hiyo hapo. Pia vile vile unaweza ukatumia object nyingine, sawa, sio lazima ikawa hiyo. Unaweza ukatumia labda picha ya kuku kama hivi, utaselect kama hivyo picha ya kuku, sawa. Alafu hapa chapchapu, mfano kuku kama hivi, unaweza na mwenyewe ukafanyaje, uka mreflect, sawa. Utapiga control J, utaduplicate, alafu ile layer ya juu unaizima hapa, inabakia na ile ya chini, utapiga control T, alafu utaflip vertical, alafu hii ya juu hii unaiwasha hivi, hii ya chini utapiga control T, unamshusha, sawa, unamshusha kiasi kwamba awe analingana hapa, unamweka hivi, utaangalia wewe unatakaje. Alafu baada ya hapo kwenye ile layer sasa hii ambayo iko chini utaadi layer mask, alafu unakuja kwenye gradient hapa, unakuja unaipitisha hivyo mdogo mdogo, utaona huyo anafanyaje, anapotea, sawa. Ukiipitisha unaweza ukaipandisha hivi juu, ndo anapotea kabisa, sawa. Unaweza ukafanya hivi, au unaweza ukaja ukaongeza hapa hivi, ili mradi ukifanya hivi tunaona huyu kuku anafanyaje, anapotea, ila kunabakia kuna reflection. Kwa hiyo utapandisha hivyo, unaangalia sasa wewe mwenyewe unataka kitu gani, sawa. Ukafanya hivyo, au unaweza ukapitisha hivi, sawa. Kwa hapo ndo inakuwa namna rahisi ambayo unaweza ukafanya reflection ya nini, ya object. Ni matumaini yangu kwamba utakuwa umejifunza kitu siku ya leo. Usisahau ku-subscribe channel yangu, kushare, kulike na watu wengine ili waendelee kujifunza zaidi. Pia vile vile usisahau kucomment kama kuna kitu umejifunza siku ya leo. Kama unahitaji kuna kitu ambacho unahitaji kujifunza, nitakuelekeza hapo chini. Tutaonana katika video inayofuatia. Peace.